Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa man tabi'ahum bil ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ayuha almuslimun ahbab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. أما بعد. Naam, jina langu ni Abu Haifa Alfahadiy. Karibu katika tajwidi darsa ya tano. Tutasoma katika fasli fi ahkami almuarifa, hukum katika almuarifa. Hii ni lam ya maarifa. Naam, anasema swali almuarifa, hii lam ya maarifa, yani herufi lam. Naam, inafahamika. Idha waqaati, pindi ikija, qabla hurufi lhijai, kabla ya herufi za hijai. Naam, tulisoma hurufu lhijaiya katika qaidatul madaniya, na pia vile vile waliopita katika qaidatu nuraniya wanazifahamu hurufu lhijaiya. Naam, kam halatan laha, zina hali ngapi? Kuna hali ngapi pale pindi ikija ile lam ya maarifa baada ya zile herufi za hijaiya, kuna hali ngapi katika hiyo lam? Anasema jawabu laha halatani. Anasema laha halatani, nayo ina hali mbili. Qamariya, ya kwanza inaitwa qamariya, wa shamsiya, na ya pili inaitwa shamsiya. Nasema swali, ma hiya lamu alqamariya, ni ipi hiyo lamu alqamariya? Maana tumesema zipo mbili, lamu alqamariya wa lamu alshamsiya. Sasa lamu alqamariya ni ipi? Sema jawabu, hiya alwaqi'u ba'daha harfi min hadhihi alhurufi, anasema ni ile inayosimama baada yake herufi min hadhihi alhurufi, katika herufi hizi. Wahia, nazo ni tunaziona herufi ambazo zimetaja, kuna alifu, kuna ba, kuna ghainu, kuna ha, kuna jim, kuna kafu, kuna wau, kuna kho, kuna fa, kuna aini, kuna qafu, kuna ya, kuna mim na ha. Hizi ni herufi ambazo ikitoka hiyo lamu alqamaria huwa zinafuata hizi. Ukiangalia hapa hakuna shin, hakuna dali. Kwa hiyo kumbe herufi hizi zimetofautishwa kwamba hizi herufi zikitoka zikifuata baada ya hiyo lamu ya maarifa, basi ile itaitwa lamu alqamariya. Herufi hizi hizi nilizozitaja hapa zilizotajwa na muallifu rahimahullah. Mithalu dhalika, mfano wake. Sasa hebu tuanze na alifu. Al-an'ami au an'amu, imeanza lamu ya maarifa hapa mwanzoni. Tunaona kuna hamzatul wasli, imekuja lamu ya maarifa ambayo ni qamariya, alqamariya, alafu ikafuata hamza au tunaita alifu, lakini ni hamza. Naam, kwa hiyo mwanzo ni hamza, hamza ndio ikafuata. Hebu tuone mfano ikifuatia ba. Unaona hapa anasema albarru, albirru, birru. Naam, sasa ukitazama maana yake ni albirru. Naam, nyingine ni ghaini, alghamamu, alghamamu. Naam, alhamimu, aljanna. Kwa hiyo hizi hapa zinazofuata baada ya hii lamu ndio herufi ambazo madhkura zimetajwa. Naam, kwa hiyo hizi herufi zote zilizotajwa pale basi zinakuwa zinafuata baada ya hiyo lamu ya maarifa. Ile lamu itaitwa lamul qamariya. Naam, itaitwa Lamul qamariya. Kwa hiyo mfano ikitokea imefuata herufi tofauti na hizi zilizotajwa hapa itakuwa si lamul qamariya. Naam, kuna mifano yote wa hizi herufi ambazo zimetajwa hapo. Wama ashbaha dhalika, nachukua mifano mingine kwa hayo. Anasema watusamma, na imeitwa lamal qamariya, lamu ile ya qamariya, bimaana, kwa maana annaha tadhharu mithlu, annaha, hakika yake hiyo sasa lamu, tadhharu, inadhihirishwa, mithla lami alqamariya, mfano wa lamu ile ya qamariya, yani lamu ile ya kwenye mwezi. Mwezi unaitwaje kwa Kiarabu? Unaitwa alqamaru, alqamaru. Naam. Sasa ukisikiliza ile al al al, ndio maana hapa muallif amesema watusama laman qamariya, nimeitwa lamu ile ya qamariya, bimaana, kwa maana yake annaha tadhharu, hakika yake yenyewe inadhihirishwa, mithla lami alqamari, mfano wa lamu ya mwezi, alqamari, al al al. Kwa tukilisoma neno alqurani, unaona alqurani, kitazama qafu ipo ni hapa, ndio maana Qurani inaitwa hivyo alqurani. Naam. Mfano ng'ombe, albaqara, albaqara. Kwa hiyo ukitazama kuna ba, al ba, al ba. Mfano ha, ha iko wapi? Ni hapa alhamdu, alhamdu. Hata hii kuitwa hivi lamul qamariya, al alqamaru, qafu ipo, alqamaru, unaona qafu ipo hapa. Mfano hapa anasema alwaqi'u, maana yake hii wau ipo ni hii hapa alwaqi'u. Kwa hiyo hii hapa nyuma yake itakuwa ni lamu, itakuwa ni lamu alqamariya. Naam. Kwa hiyo ukitazama kwa umakini utaanza kuziona mifano ikiwa wazi kabisa katika maneno au majina. Naam. Kwa hiyo hiyo ndiyo lamu alqamariya. Anasema swali, ma hiya lamu shamsiya? Lamu shamsiya ni ipi hiyo lamu shamsiya? Anasema hiya alwaqi'u, ni ile ambayo inasimama baadaha 14, baada yake 14 halfa, baada yake ni herufi 15, 14. Maana yake baada sasa ya kutoka hizi herufi 14, yani zimefuata herufi 14 baada ya hiyo lam. Naam, hizi herufi ambazo tunaenda kuziona hapo mbele zikiwa zimefuata baada ya ile lam, umeona, hiyo itakuwa ni lamu shamsia. Almajmua, zimejumuishwa fi awaili kalim, mwanzoni wa maneno au waneno hadhihi albayt, katika ubeti huu. Taibu, thumma sil. Naam, naona ubeti umeandikwa hapa mpaka huko mwisho na muallif. Kwa hizi mwanzoni hizi to, thin, sod, ro, ndio maana kusoma neno arrahmani, arrahmani, naona ro imefuatia arrahmani, arrahim, naona au hii hapa atamma, atamma, naona mfano swadi as-salah, aswa, aswa, hatuisomi ile lam. Naam, nataka kuelewa zaidi, rudia darsa zile ambazo tumezitoa mwanzo za maandalizi ya tajwidi, tulisoma kamaria na shamsia. Amesema mithalu dhalika, mfano wake anasema atamma, atamma, umeona ni toyo. As-sakha, umeona as-sakha, hii soda hapa. Naam, ukitazama hii ni herufi ambayo ni ya shamsia. Ndio maana hii lamu hapa katikati hatuzisomi kwa sababu hizi herufi ni za shamsia. Naam, anasema waqasa ala dhalik, anachukua mifano hiyo michache juu ya hayo. Kwa hiyo wewe utaenda kuongezea mingine mingi. Anasema swali, ma alamatu lam alqamariya washamsiya, ni ipi alama ya lamu alqamariya na ile ya shamsia? Ni alama gani sana kujulisha? Anasema jawabu, alamatu alqamariya, alama ya qamariya aljazma, aljazma. Naam, muallifu hapa ameweka maana, yani ameweka hii namba moja. Ukitazama katika kitabu chako hiyo namba moja kule chini, maana yake inamaanisha ni sukuni. Naam, ni sukuni. Aljazma ni sukuni. Kwa hiyo lamu alqamariya utaikuta na sukuni. Naam, kwa hiyo ukisoma neno la qamariya utalikuta ile lamu ina sukuni. Alqamaru, umeona? Alqamaru, umeona? Wa alamatu shamsiya, na alama ya shamsiya shadda, ni shadda. Utaikuta lamu ile haina kitu, lakini herufi inayofuata itakuwa na shadda. Mfano hili neno ambalo tunaita ashamsu, unaona kwamba hii shini tumesema ni herufi miongoni mwa herufi za shamsia, kwa hiyo utaikuta ina shadda. Lakini alqamaru utaikuta ile herufi ya qamaria haina shadda, lakini lamu yake itakuwa na sukuni. Lakini shamsia herufi itayofuatia itakuwa na shadda, lakini lamu yake itakuwa haina chochote. Ndiyo maana yake ya muallifu rahimahullahu ta'ala alivyopita. Naam.